Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC kama DC. Mwijaku ameamua kurusha vijembe kwenda kwa wasanii wa Tanzania, wasanii wakubwa, lakini sasa kimlenga Diamond Platnumz. Leo ni siku ambayo ni fainali za kombe la dunia kati ya Argentina na French, Ufaransa. Leo ndo hitimisho la kombe la dunia. Jana tuweza kuona mshindi wa tatu aweza kupatikana, Croatia wakimpiga ndugu yetu hapa Morocco, Mwafrika mwenzetu goli 2-1 na ikawa imeisha hivyo, lakini leo pia ni fainali. Sasa katika fainali ya leo bana, kuna msanii kutokea Afrika ambaye atakuwa anatumbuiza pale. Kutakuwa na msanii mmoja kutoka Afrika ambaye atakuwa anaimba. Sasa ndo hiki ndo kitu ambacho kimepelekea Mwijaku kwenda kumtukana Diamond Platnumz kwamba yeye yuko bize na kina Zuchu, yuko bize na wanawake, yuko bize anakandwa miguu na Zuchu, yuko bize analambwa ndevu na Zuchu, wakati wasanii wakubwa wanafanya shows kubwa huko duniani, wanaitwa kwenye matamasha makubwa duniani. Unajua show, mtu anapiga show kwenye kombe la dunia basi huyo anakuwa ni mtu mkubwa kiukweli, kwa sababu pale karibia dunia nzima watu wanasema kwamba wanakadiria kombe la dunia linafuatiliwa na zaidi ya watu kwenye matelevisheni na watu ambao wako live ni zaidi ya bilioni 3 kuendelea. Kwa maana yake ukienda kupiga show pale basi unakuwa umejiuza sana. Maana yake watu bilioni 3. Kwenye bilioni 3 pale watakao kupenda pale huenda unaweza kupatikana hata milioni 20, ukapata wafuasi wapya kabisa ambao watakuwa ni mashabiki zako duniani, au zaidi, au milioni 100. Umeona? Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na msanii mwenyewe ni Davido kutoka nchini Nigeria. Leo atakuwa pale akiperform kwenye fainali za kombe la dunia kati ya Argentina pamoja na Ufaransa. Mwijaku amekuja kuposti picha ya Davido, lakini akaposti ile video ambayo Diamond alikuwa anashikashikwa miguu na Zuchu, akasema kwamba wakati Davido anaenda kuperform World Cup, Mwambino yuko Mbezi Beach anakandwa miguu, alafu kesho anakaa kwenye mic anasema yeye ni msanii mkubwa. Jaribu kukua, achana na vitoto hivyo wewe, achana na hao watoto. Wakati Davido yeye anajiandaa kufanya show kubwa pale kwenye World Cup, finali za World Cup, Diamond yuko busy na kina Zuchu anakandwa miguu, anamwambia kwamba badilika, alafu kesho unajikuja kusimama kwenye media unasema kwamba eti mimi ni msanii mkubwa. Ukubwa gani? Achana na watoto wadogo sana. Wanasema kwamba ask Mwijaku kweli, kupanga ni kuchagua kwa kweli. Lo, je, ukiwa kama mzalendo una ushauri gani kwa wasanii wetu wa ndani? Weka comment hapo chini twende pamoja. Huyu akasema kwamba alafu wewe upo Kigoma ukitangaza duka la mwanaume mwenzako, wenzako wanafungua maduka, wewe uko Kigoma kutangaza maduka ya wanaume wenzio. Wasema sio wasanii tu, hata nyie watangazaji, mbona hamjawahi kualikwa kwenye event international na nyie mko hapa hapa tu na mnajifanya ni waandishi wakubwa. Sasa mimi namshauri DC, nasema hapa kuna 100% ya ukweli, yani Mondi ashafika mbali kuliko hawa watu, sijui inakuwaje. Hasa huyu Davido wa Bongo, tukiacha unafiki nasi tutafika tu kama wa Nigeria. Wasema usipomsema jeshi Harmonize familia yako haipati mlo. Bro, mshukuru sana Konde. Wasema kwamba saka, saka tumela tumela sta mpaka na kela. Hii ndio mistari ya msanii wetu namba 1. Saka tumela tumela sta mpaka na kela, nina hela nina hela. Lakini Tanzania hatuna mwanamuziki mmoja tu jamani. Kwa nini unamwandama tu Chibu? Chibu ni msanii sawa, lakini wapo wengi kina Alikiba, kina Jux na wengine wengi wanaruhusiwa kwenda kuperform kule kwenye majukwaa makubwa ya World Cup. Wasema wakati huo wewe unakimbizana na Matias. Wasema kwamba wewe naye unakosaga vitu vya kusema wakati mwingine. Wasema kama Mondi peke yake, kina Alikiba wapo, kina Vikohozi wapo na wengine kina Rayvanny wapo, lakini kucha kutwa ni kumwandama tu Nasibu Abdul. Wasema na wakati Konde anamlilia, wasema kwani Afrika nzima yupo Mwambino tu, hata Burna Boy yupo. Kwa nini yeye hajaenda? Wizkid pia yupo, mbona hajaenda? Wasema jiulize, mbona Wizkid hajaitwa, Burna Boy hajaitwa, yeye nani astulie na mke wake? Wakati Mondi anazindua redio Zanzibar, wewe ulikuwa upo unakata viuno Clouds, unachamba watu kwa mitandao. Tuliza Tuliza maoo yako wewe mpuzi. Wasa kwamba muda utaongea, ila Mondi is no one ndio mwakilishi wetu. Hata Tanzania nzima inajua kwamba Mondi ndo anawakilisha vizuri kwenye upande wa burudani. Wivu tu Mwijaku unakuua. Unasema kwamba wewe akili hauna, kwani Afrika kuna Mwambino tu, njaa zitakuua mpuzi wewe. Je, Konde Boy mbona yeye hajaitwa? Usemacha umama wewe Mwijaku ni mshenzi sana, haushauriwi kwa kashfa na matusi ya wazi. Dhahiri wewe ni mnafiki, sababu jamaa kuto upo naye hata safari ya Katari ndio wewe mlikuwa wote na ni barozi wake wa Wasafi Bet. Nashangaa unakuwa unaanza kumtukana tena badala ya kumpongeza kwa hatua ambayo ulofikia, kucha kuto unamtukana tu. Sasa wewe Mwijaku, kila msanii akipata nafasi ya kwenda kutumbuiza itakuwaje? Mpira au itakuwa ni fiesta? Wasema kabla ya kumsema mwanaume mwenzio jishike kidevu, kama una ndevu basi tulia kabisa. Wasema kwamba mimi ningekuwa Mondi sitaki hata unisogelee, sio kwa kichambo hicho. Sema wewe ni kiboko, una mambo ya kipuzi sana. Mwijaku wanamsubiri Maluma awaletee korosho nyingine ya mchongo tu, hamna kitu hapo. Alienda kuwatamanisha mechi za makundi, alizani atashobokewa kule wenyewe, kumbe wako bitize na kombe la dunia. Wasi kwamba mnafiki mkubwa nyie ndio chanzo cha kushusha hadhi ya wasanii wa ndani, alafu mnajifanya mna uzalendo, kumbe ni wachawi wakubwa. Sijui Mwambino alikufanyia nini wewe, ila okay, ni swala la muda tu. Mondi atafanya show kubwa duniani. Sasa tatizo lao Watanzania wengi utasikia mimi star mkubwa, lakini yakija matukio kama hayo utasikia Diamond anajiita mkubwa, ukubwa wake uko wapi? Hao wanaojiita wakubwa wengine mbona tuwaoni kwenye show kama hizo? Mnamwandama tu Diamond jamani, mwacheni. Kwa sababu Mwakinyo analalamika muungano na watu wa Zanzibar wana roho mbaya, kumbe hata Watanganyika wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Wasema Mwijaku, ukiacha mambo yako utakuwa na akili vizuri sana, ila sasa akili yako haimo. Wanasema kwamba sio kila mtu atakuwa na nafasi kama hiyo, kikubwa tujivunie Watanzania kuwa na Diamond. Wasema wewe na wewe kafanye show kama unaweza, sio lazima aende Diamond, kwani wewe hauna kinywa cha kuimba. Wanasema kwamba kingine, wewe babu kuwa na heshima na Diamond, basi mtu anakuheshimu na wewe pia mheshimu. Diamond anakuheshimu wewe, lakini wewe hujawahi kumheshimu hata siku moja. Nasema wewe naye ni kolo tu. 2018 ukuongea leo upo Kigoma unatangaza duka la mwanaume mwenzio. Dynamo ni msanii mkubwa Tanzania, alishawahi kutumbuiza 2018 Urusi. Wewe kipindi hicho ni kichaa. Umelazwa Mirembe hospitali kwa huyo. Mambo ni moto sana.